Mwikwabe Waitara atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Mama Samia mama wa taifa amethibitisha kwa vitendo kauli yake ya kazi iendelee. Ukienda katika bwawa Mwalimu Nyerere utamkuta, Kigongo Busisi utamkuta, SGR pale utamkuta, lakini amefunga kazi kutoa maji kutoka Ziwa Victoria na kuendeleza katika maeneo mbalimbali. Mama, hongera sana. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Tarime vijijini nimeingia madarakani kakuta asilimia 35.5 ya maji, napozungumza na asilimia 73.3, na miradi ambayo imepangwa kwenye bajeti ya mwaka huu ikikamilika itakuwa na asilimia 82.6. Mama Samia 2025 kazi iendelee. Lakini pia Mheshimiwa Spika, visima vitano vile ambavyo vitaenda katika Mbogi, Getenga, Pemba kule Nyabisaga, lakini Bumera, Kitenga, Kanyange, Nyakalima, pia Mama Samia ataonekana katika maeneo hayo na 2025 Mama Samia aendelee. Lakini Mheshimiwa Spika, Mama Samia amesaidia sana katika wilaya za Rorya, Tarime kwa kupeleka mradi wa maji Ziwa Victoria. Kulikuwa na maneno mengi kwamba maji yako Ziwa Victoria karibu pale kwetu, lakini maji yameenda mpaka Tabora. Leo ninapozungumza maji haya yatanyweka Rorya, yatanyweka Tarime mjini, yataenda mpaka Sirari, yataenda mpaka Mbogi Nyansincha, yatakuja kwa Maswa Nyamongo, yataenda mpaka Mugabiri Nyamwaga, yataenda mpaka Mliba, yataenda Susuni Bumera na kule Mwema. Mama Samia 2025 kazi iendelee. Lakini Mheshimiwa Spika, ninayo maombi muhimu sana katika eneo hili. Naomba, tunavyo vijiji 88, vijiji 62 vina miradi ya maji, vijiji 26 havina maji kabisa, vitongoji zaidi ya 300 havina maji katika jimbo la Tarime vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba Mheshimiwa Waziri aangalie katika maeneo haya angalau apate maji ya kutosha katika maeneo hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, nilileta ombi hapa kwamba mradi wa maji kule Magoto kata ya Nyakonga, mradi wa maji kule Itiro kata ya Itiro, maji ni maji mseleleko, ni maji machafu wakati wa mvua. Tunaomba tuwekee uchujio ili watu wetu waweze kupata maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Spika, pia katika mkoa wa Mara tumefikisha asilimia 72 ya maji. Mheshimiwa Spika, naomba niseme yafuatayo. Mheshimiwa Aweso amekuwa akipokea simu za wabunge na kujibu kwa wakati. Mheshimiwa Aweso amefanya ziara kule Sirari akiwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Maagizo aliyotoa kwenda Mbogi na Pemba, watu wako Mheshimiwa Waziri wamefika na kazi inaendelea. Lakini Mheshimiwa Spika, Aweso amekuwa akijibu majibu sahihi na wabunge wote wamesema hapa kwamba kila akitamka anatenda. Mheshimiwa Aweso, Mheshimiwa Rais amekupa nafasi kubwa, umeitendea kazi. Walisema mabalozi maprofesa kutoka Mlimani, naomba niwaambie nawe pia ni kijana wa UDSM, kijana wa KEMSI, umefanya kazi nzuri, ni balozi mwema kwa wale ambao sio wasomi sana, lakini unachapa kazi. Mimi napendekeza kule watu wa Pangani, wewe kwenye jimbo lako usisumbuliwe, ulete maji katika nchi ya Tanzania, wewe upite bila kupingwa. Na Mheshimiwa Rais, kijana kama ukifanya kazi nzuri, itatugharimu nini kumpa pongezi kwa azimio la Bunge kwamba Aweso anafanya kazi nzuri sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza wabunge wote wamesimama sema kila mahali kuna jambo linafanyika, ila kuna upungufu wa fedha. Ninapendekeza kwako Mheshimiwa Spika, tuwe na azimio la Bunge, bajeti kuu ikija hapa, Mheshimiwa Aweso aongezwe fedha ya maji, miradi viporo ikamilike, bajeti iongezwe. Mheshimiwa Bunge, nataka niwaambie hatuwezi kuchangia kwamba fedha ni ndogo alafu tukaa kimya. Tuweke azimio Mheshimiwa Spika, fedha ya bajeti ya Wizara ya Maji isipunguzwe, wapunguze kwingine, lakini maji yaongezwe pale fedha ili miradi ya maji iweze kukamilika. Mheshimiwa Spika, maji ni uhai, maji ni afya, maji ni usalama. Kila mtu anataka maji katika maeneo yake. Tuongeze fedha Mheshimiwa Bunge, tuazimie kuongeza fedha ya bajeti ile. Waziri wa fedha ajipange huko aliko, humu simuoni. Ajipange fedha iongezeke, aweze achape kazi, wizara ichape kazi, na Mheshimiwa Waziri kule Tarime vijijini, meneja wangu wa maji na mkoa usiwaguse.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwa sharti ya kuazimia bajeti ya fedha iongezeke.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi.
Asante sana.
Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka ajiandae.
Mheshimiwa Spika, asante kwa nafasi hii ulionipa. Sikutaka kupongeza, lakini kwa mipango mizuri ya uanzishaji wa gridi ya taifa ya maji, kwa uboreshaji na ufanisi ulioletwa wa CBOSOS, lakini kwa utekelezaji wa miradi ya P4R, lakini pia kwa ubunifu wa hati fungani, nataka nichukue nafasi hii na mimi kuungana na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wasaidizi wake Mheshimiwa Aweso kwa kazi nzuri sana wanaoendelea kuifanya kwenye hii sekta. Na Lakini pia hizi pongezi na shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais kwa kuisimamia vizuri sana ajenda ya maji hapa nchini, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anavyohakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Kwa changamoto hii ya muda niseme machache kati ya 14, na bahati nzuri nimeshamwandikia Mheshimiwa Waziri. Moja ni mradi wa mabadiliko ya tabia nchi wa Simiyu. Tunashukuru sana mradi huu, mwisho leo mradi huu umeanza wa bilioni 444. Wananchi wa mkoa wa Simiyu ambao utajengwa katika wilaya zote tano ikiwemo Meatu na jimbo.